Maafisa waandamizi wa serikali na vyombo vya usalama nchini Korea Kusini wamefanikiwa kuingia katika makazi ya rais wa nchi hiyo Yoon Suk Yeol mapema leo Ijumaa Januari 3, ikiwa ni sehemu ya mpango kujaribu kumkamata kiongozi huyo aliyeondolewa madarakani siku za hivi karibuni, huku ikishuhudiwa wafuasi wake wengi wakiendelea kupiga kambi nje makazi hayo. Maafisa hao kutoka ofisi ya kupambana na rushwa ya CIO na wengine wameingia kwenye makazi hayo kupitia ulinzi mzito katika harakati za kumkamata Rais Yoon anayechunguzwa kufuatia hatua yake ya muda mfupi ya kutangaza sheria ya kijeshi. Rais Yoon ambaye tayari ameondolewa madarakani na wabunge atakuwa rais wa kwanza aliyekuwa mamlakani kukamatwa katika historia ya nchi ya Korea Kusini. Shirika la habari la Yonhap mapema leo limesema kupitia taarifa zake kwamba maelfu ya maafisa wa jeshi la polisi wamesambazwa katika mitaa ya kuelekea makazi hayo kufuatia makabiliano yaliyotokea siku ya Alhamisi kati ya wafuasi wa kiongozi huyo na wapinzani wake. Rais Yoon amekuwa akijificha katika makazi hayo tangu mahakama ilipoidhinisha waranti ya kukamatwa kwake mapema wiki hii, akiapa kupambana na mamlaka zinazotaka kumhoji juu ya jaribio lake lililoshindwa la kutangaza sheria ya kijeshi. Mtandao wa shirika la habari la kimataifa la Ujerumani DW mapema leo pia umechapisha habari hiyo ukieleza kuwa kiongozi huyo aliyekumbwa na misukosuko alitangaza sheria hiyo mnamo Disemba 3 mwaka uliopita 2024, hatua iliyosababisha kuondolewa kwake mamlakani, na endapo mashtaka dhidi yake yatathibitika ataweza kufungwa au atakuwa katika hali mbaya zaidi ya adhabu ya kifo. Bado haikuwa wazi ikiwa idara ya usalama ya rais ambayo bado inamlinda Yoon kama itaafiki waranti ya kumkamata. Hapo awali maafisa wa timu ya usalama wake walikuwa wamezuia jaribio la uvamizi wa jeshi la polisi katika makazi ya rais, mara ya kwanza kushindwa kumkamata Yoon. Mnamo tarehe 2, yani jana Alhamisi, polisi wakikadiriwa maelfu hadi 10,000 walikusanyika katika makazi hayo ya rais huko Hannam-dong, Yongsan-gu, Seoul, wakiwa wanataka kumkamata rais huyo. Hapo awali, ofisi ya upelelezi wa ufisadi ilipokea hati ya kukamatwa na hati ya upekuzi kutoka kwa mahakama mnamo tarehe 31 mwezi uliopita baada ya Rais Yoon kushindwa kujibu agizo la kujisalimisha mara tatu. Ingawa hakukuwa na ajali kubwa katika eneo la tukio, baadhi ya wafuasi walipambana na polisi na washiriki wa maandamano ya kupinga mashtaka yaliyokuwa karibu, wakipaza sauti zao au kulala chini barabarani na kuchukuliwa na polisi, huku akisababisha hali kubwa ya mgogoro.